Ninaitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Mary Cloud Kipesha, kamanda wa viwanja vya ndege. Leo nina taarifa fupi ya utendaji wa kazi Jeshi la Polisi kwenye viwanja vya ndege, lakini pia mafanikio ambayo tunayapata kutokana na utendaji wetu wa kazi. Katika kutekeleza majukumu ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao, Jeshi la Polisi kikosi cha viwanja vya ndege ndani ya hii miezi mitatu kimefanikiwa kuzuia uhalifu katika viwanja vya ndege vya kitaifa na kimataifa kuanzia huu mwezi Machi hadi mwezi huu Mei. Kuna matukio mbalimbali ambayo tumezuia, lakini kuna matukio mbalimbali ambayo tumeyakamata ni kama ifuatavyo. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere tarehe 21 Machi 2020 majira ya saa 12:20 jioni katika jengo la tatu la abiria eneo la kuondokea abiria wanaosafiri kwenda nje ya nchi alikamatwa Hassan Hamisi Saidi, Mtanzania, miaka 33, mkazi wa Ilala Bungoni, aliyekuwa anasafiri kuelekea nchini Dubai akiwa na pakti mbili za madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 2.37 ambayo alikuwa ameyaficha kwenye begi lake dogo na alikuwa ameyazungushia na solar tape. Jalada hilo limechunguzwa na tayari limeshapelekwa kwa mwanasheria kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Lakini tukio lingine ni la Aprili 4, 2024 majira ya saa 1:30 usiku katika uwanja huo wa Mwalimu Nyerere jengo la tatu la abiria katika eneo la kuondokea alikamatwa abiria aitwaye Zong Taikun, ni raia wa China mwenye umri wa miaka 28 aliyekuwa akisafiri na ndege ya Kenya Airways kwenda Guangzhou China kupitia Nairobi. Alikamatwa akiwa na kobe hai mmoja. Mtuhumiwa huyo tayari baada ya kukamatwa ameshafikishwa mahakamani na alipofika mahakamani alikiri kosa lake na akapewa faini ya milioni 1 ambayo tayari alikuwa ameshailipa. Katika tukio jingine Aprili 12 katika jengo la abiria kwenye maegesho ya magari alikamatwa mhudumu wa ndege Lilian Recho Daniel akiwa na begi dogo likiwa na simu 46 za aina mbalimbali. Katika ufuatiliaji ilibainika kuwa mtuhumiwa aliwasili siku hiyo akitokea Guangzhou, China. Alipofika jengo namba 3 alikabidhi begi kwa afisa huyo anayefanya kazi uwanja wa ndege ili amsaidie kukwepa kodi. Hata hivyo, alikamatwa na askari wa doria waliokuwa wakishirikiana na wafanyakazi wengine kwa forodha kwa ajili ya kuhakikisha hicho kiasi ambacho alikuwa amekwepa kukilipa, na alilipishwa faini ya shilingi 17,864,430. Kwa hiyo hiyo ikawa imeisha hapo, kwa sababu ile kodi ambayo alikuwa amelipa tayari alienda kuifidia. Lakini pia kuna tukio jingine la Aprili 23 saa 10:40 eneo la kusafirisha mizigo inayoenda nje ya nchi, cargo export area, alikamatwa Harold Eliamringi Urio, mfanyakazi wa shirika la Posta, akisafirisha boksi lililokuwa limetumwa na Issa Ajali Likwembe mkazi wa Kimara, Dar es Salaam, kwenda kwa Ben Williams wa Burnley, England, likiwa na mafuvu manne ya wanyamapori aina ya fisi, vichwa 10 vya ndege aina ya kwarara, lakini pia alikuwa na mafuvu matatu ya wanyamapori aina ya pimbi, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 10,164,000. Katika tukio hilo watuhumiwa wengine wawili walikamatwa ambao ni Kevin Richard Tabula na Abraham Kalebi Yona. Jalada pia limefanyiwa uchunguzi na tayari limepelekwa kwa mwanasheria wilaya ya Ilala kwa hatua zaidi. Katika tukio jingine la Aprili 24, 2024, uwanja huo huo, jengo la tatu la abiria, Jamila Abdalla Mbena, Mtanzania miaka 29, aliyekuwa akisafiri kwenda Dubai, alikamatwa na pakti za madawa ya kulevya aina ya bangi uzito wa kilo 4.24 ambayo alikuwa akisafirisha ndani ya begi lake la nguo na alikuwa amezungushia na solar tape. Pia jalada tayari limeshafunguliwa na aliko kwa mwanasheria kwa ajili ya hatua ya kupeleka mahakamani. Katika kipindi hiki cha miezi mitatu walikamatwa watuhumiwa wawili kwa kosa la kuingia kwa jinai na kwa kuruka ukuta uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere. Watuhumiwa hao ni Miraji Yusufu na Athmani Hamza. Wote walifikishwa mahakamani kwa tuhuma hizo na wakawa wamehukumiwa. Tukio jingine mnamo 14 Mei 2024 katika jengo la tatu la abiria eneo la ukaguzi wa awali wa abiria na mizigo wanaosafiri kwenda nje ya nchi alikamatwa Sylvester Madu Tudeme, raia wa Uingereza, anasema ni raia wa Uingereza, Nigeria na Marekani, aliyekuwa akisafiri kwenda nchi ya Nigeria kupitia Addis Ababa akiwa na mkufu mmoja wa vipande 47 vilivyochongwa ambavyo ni meno ya tembo yenye thamani ya shilingi milioni 52 na alikuwa amevificha ndani ya begi lake. Mtuhumiwa tayari ameshapelekwa mahakamani. Tuna tukio jingine la Mei 20, 24 majira ya saa 12 usiku jioni katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jengo la tatu la abiria eneo la abiria wanaowasili nchini, polisi kwa kushirikiana na uhamiaji walimkamata Hevas Oglu Gaglo mwenye miaka 36, raia wa Uturuki aliyekuwa akiingia nchini akitokea Istanbul, Uturuki, baada ya kubainika kuwa kulikuwa na tangazo la jekundu, Interpol Red Notice la kumzuia na kumkamata popote atakapoonekana, ambalo lilikuwa limetoka nchi ya Uzbekistan kwa tuhuma za mauaji. Kwa hiyo mawasiliano yanafanywa kati ya Tanzania na Uzbek ili kumrudisha mtuhumiwa huyo akajibu mashtaka yake yanayoshtakiwa nayo huko. Katika tukio jingine la tarehe 21 Mei, uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jengo la tatu la abiria eneo la ukaguzi wa mwisho, polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama walimkamata Zhang Bao, raia wa China, akisafirisha madini ya vito aina ya pink spin, blue spin, emerald, cabochon, peridot yenye thamani ya shilingi milioni 1 1,499,171 na senti 31 bila kuwa na kibali. Mtuhumiwa huyo pia amelipa faini, amekubali kosa na akalipa faini ya 4,497,519 na senti 50 katika ofisi za madini ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia ukiachana na hayo mafanikio ambayo tumeyapata, pia tuna vikundi vya polisi jamii ambavyo vinasaidia sana katika kutoa elimu kwa watu ambao wamezunguka uwanja wa ndege, lakini pia kufanya doria kwa ajili ya kuzuia uhalifu na kukamata wale wahalifu ambao wanafanya uhalifu. Kwa hiyo nayo imesaidia sana kwa kusaidia watu wanaozunguka eneo la uwanja wa ndege kuona kwamba tunazuia wale wanaotaka kufanya uhalifu eneo waliotuzunguka tunawakamata, lakini pia tunapata taarifa za hao wanaotaka kufanya uhalifu nje ya eneo letu. Lakini pia tunatoa wito kwa raia wote ambao wanatuzunguka, lakini wote wanaosafiri maeneo ya viwanja vya ndege kuwa wawe makini wanaposafiri na wanapotaka kusafiri na ndege kwenye viwanja vyote vya Tanzania, sio hapa tu. Wawe makini, wafuate taratibu zinazotakiwa. Kama ni kusafiri na madini, uhakikishe kwamba una vibali vinavyotoka kwenye taasisi husika. Kama unasafiri na mali ya namna yoyote, nyara za serikali, inatakiwa uwe na, kama umeruhusiwa uwe na vibali vinavyohusika. Lakini wajue kwamba jeshi la polisi na vyombo vingine tunavyoshirikiana nao, vyombo vingine vya usalama viko macho wakati wote. Hutafanya uhalifu usikamatwe. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kwamba vitendo vyovyote vya kihalifu kwa maeneo ya viwanja vya ndege havikubaliki. Utakamatwa na utapelekwa mahakamani. Lakini wale wote ambao wanaingia ndani ya uwanja wa ndege, sehemu ya kurukia ndege, ni marufuku kuingia bila kuwa na kibali. Na ukiingia bila kuwa na kibali utakamatwa na utapelekwa mahakamani, kama tulivyosikia wao wengine wamepelekwa mahakamani na wamehukumiwa tayari. Kwa hiyo tunawasihi wananchi hata wanaotuzunguka eneo hili, ukiona mtu yeyote anaruka ukuta au anatafuta upenyo wowote wa kuingia bila idhini au kuingia maeneo ambayo yana makatazo, watoe taarifa kwa vyombo vya jeshi la polisi, lakini pia vyombo vingine ambavyo vinashughulika na mambo ya usalama ndani ya uwanja wa ndege.